Jena Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, leo ndo ile tarehe 16 mwezi wa 9 2025, siku ambayo Watanzania wanaenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii, unaochezwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kikubwa tumefika mapema kwa ajili ya kukupa update mbalimbali. JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic. Mapema sana hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kuiona Simba Sports Club siku ya Simba Day wakivana na Gor Mahia goli 2-0 ndizo ambazo ziliwapa Simba jeuri pia kuelekea siku ya leo. Tulisikia mashabiki kile ambacho wanakiongea, lakini baada ya kuiona Yanga dhidi ya Bandari kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi kwa goli 1-0 la Celestine Kuwa, leo hii wanaenda kucheza na watani zao Simba Sports Club. Yanga kumbuka ni bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024-2025. Sasa ni mechi ya Ngao ya Hisani ambayo pia inaenda kufungua msimu wa mwaka 2025-26, lakini pia ubishi leo na katika baada ya muda mrefu sana kila mtu kujinasibu kwamba amesajili vizuri. Kwa upande wa Simba Sports Club wakisajili wachezaji kadhaa ambao pia wakiacha wachezaji kadhaa akiwa msimu uliopita, lakini pia maingizo mapya kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo wote leo wanaingia wakiwa wana maingizo mapya. Mbinu za walimu ndio kitu ambacho kitaenda kuamua dakika 90 za mchezo wa leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kama unavyoona asubuhi mapema sana mambo yako tayari vizuri. Unaona kabisa mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea, mabanda ambayo yanatoa huduma mbalimbali kwa mashabiki ambao watafika hapa. Jezi kwa timu zote mbili, upande wa Young Africans, Simba Sports Club, uzi mpya kabisa ambao umetoka kuelekea msimu wa mwaka 2025-26 ambapo timu tayari zimevaa kwenye matamasha yao. Lakini pia huduma mbalimbali za vyakula, vinywaji na huduma nyingine, biashara mbalimbali zikiwa zinatolewa hapa Benjamin William Mkapa asubuhi. Kijua fulani hivi ambacho hakiumizi. Unajua asubuhi mapema Dar es Salaam bwana, hali ya hewa inakuwa shwari kabisa, lakini joto ni la kufa mtu. Mashabiki baadhi kidogo kidogo wakianza kutokea maeneo mbalimbali ya hapa Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam, kwa sababu unafahamu hii ni dabi kubwa, dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki na dabi ya Afrika, moja kati ya dabi kubwa sana kutoka katika ligi yetu, Ligi Kuu ya Tanzania, NBC Premier League, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kama unavyoona asubuhi mapema sana muonekano wa Benjamin Mkapa, ulinzi unaendelea kuimarishwa. Hapa niko kwenye geti D, geti ambalo limezoeleka sana kwa mashabiki wa Young Africans, ndio ambao wanapita sana katika geti hili. Alafu kuna geti jingine ambalo liko kule la mashabiki wa Simba Sports Club. Hapa kutakuwa na utaratibu kama siku nyingine unavyoona, kuna vizuizi ambavyo vimewekwa hapo. Kutakuwa na jeshi la polisi ambalo linazingatia usalama wa raia na mali zao. Baadaye wataweka utaratibu mzuri kwa ajili mageti tu pale atapofunguliwa, mashabiki wa soka kwenda kuingia ndani sasa kusubiri mchezo huu ambao unachezwa hapa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia nyingi sana. Lakini pia kikubwa leo bwana, unajua ni siku ya dabi, kwa hiyo kutakuwa na shamra shamra nyingi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote kwenye soka zaidi ya soka la Tanzania, unaweza kuvipata hapa. Unajua stori nyingi sana zinatokea kwenye dabi, unasikia mara hawajaingilia mlango ambao rasmi, mara sijui mtu kaja hapa kavaa hivi, anajifanya yeye yuko na imani fulani hivi. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi sana kama unavyoona Benjamin Mkapa, hakika inakuwa inapendeza sana. Na kitu ambacho nikufahamishe, mshindi wa Ngao ya Jamii msimu uliokwisha alikuwa ni Young Africans. Tunakumbuka goli la Maxi Mpia Nzengeli pekee ndilo ambalo liliwapa ubingwa Young Africans wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo leo wanaingia kuweza kutetea ubingwa wao, lakini Simba pia kufuta uteja. Kuna zile story au tunasema rekodi ya Simba kufungwa mara 5 mfululizo na mtani wake Young Africans. Kwa hiyo leo anataka kwenda kuvunja uteja huo wa kufungwa mara nyingi na Young Africans. Leo ndio furaha wana Simba ambapo wanaamini inaweza ikaanzia kwenye msimu huu, lakini furaha ya mashabiki wa Young Africans pia wanafikiri inaweza ikaanzia siku hii ya leo. Kwa kila mmoja anajinasibu kutokana na usajili na timu yake vile ambavyo ameufanya. Mimi naendelea kupa update, natafuta mashabiki ambao kuweza kuongea nao tuweze kufahamu hisia zao ziko vipi kuelekea dabi hii ya leo. Wao wanaonaje kwa mashabiki wa Young Africans lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote siku nzima kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Watani wa jadi leo watakuwa wanatifuana na ubishi utatamatika baada ya dakika 90 za refa ambaye leo mwenye mamlaka kuchezesha kati pale ni Ahmed Arajiga ambaye pia ana historia kwenye dabi hizi za Kariakoo. Ramadhan Kayoko ana historia kwenye dabi hizi za Kariakoo. Tuweze kuona. Tunakumbuka dabi ya mwisho kabisa ilikuwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo marefa walitoka kule nchini Misri, lakini pia kuna wasaidizi walitoka pale Somalia. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi aina yake. Ilikuwa dabi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na iliisha kwa goli 2-0. Goli la Pacome Zouzoua penalty na goli la Clement Mzize ambao hao hatujawashuhudia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari. Kuna story mpya hapo ambayo imezaliwa wiki hii. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club hatujamshuhudia Shomari Kapombe, lakini pia hatujamshuhudia Bajaber. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tutaweza kuona hao wachezaji ambao hawakucheza. Labda kulikuwa na mpango kwa walimu. Umesikia jana kitu ambacho amezungumza kocha Romain Folz, yeye kwa upande wake akisema kwamba leo unaenda kuishuhudia Yanga Afrika ambayo hujaiona kwenye mchezo wa kirafiki. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, yeye anasema hawana hofu, labda kwa upande wa watani zao ndio wana hofu. Kwa kila kocha akijaribu kuongea kwake ambayo anaona ni fasaha kuongea kuelekea game ya leo. Mind games zinakuwa ni nyingi sana, lakini pia game ya leo inakuwa ya kushangaza sana. Wenyewe wanasema dabi ya inaga mwenyewe. Mimi nakubaliana nao, lolote inaweza kutokea. Dakika 90 tutazungumza mengi sana. Ngoja nikapiga story na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans tuweze kuona leo mtazamo wao ni upi kwenye dabi hii. Naitwa Babu Ali, once again niko na AP Classic nyuma ya kamera.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.